Straight up kwenye refresh ya Wasafi TV siku ya leo, moja kati ya story ambazo tupo nazo, I'm pretty much sure hii story imekuwa mkiisubiri for a very long time. Labda tukizungumza na huyu mtu tuweze kujua nini haswa kinachoendelea kwenye upande wa maisha yake. And it's none other than Fred Vunjabei ambaye amestep in leo kwenye refresh. Ni moja ya mfanyabiashara maarufu sana hapa town, mjini hapa anafahamika sana na biashara zake, lakini ni mdau mkubwa pia wa muziki wa Bongo Flava. Kupitia biashara zake ametumia fursa ya kuanzisha matamasha tofauti tofauti ambayo anatumia wasanii kuweza kufanya show, lakini pia amefanikiwa kuanzisha record label yake ya Too Much Money ambapo amesign wasanii tofauti tofauti, mojawapo ni Whozu ambaye ni mdogo wake, we all know that. Lakini za chini chini tulizozipata ndugu yetu, wasanii kama Baba Levo, Young Lunya pamoja na Billnass pia wapo chini ya Too Much Money, lakini hawajatangazwa ile rasmi. Sasa tutaka tufahamu tu ukweli kuhusiana na hii issue. Is it true kwamba wasanii wapo chini ya Too Much Money? Na kama ni kweli, kwa nini haujaamua kuwaweka official?
Too Much Money ni kampuni ya entertainment ambayo haina lebo peke yake. Lebo ni sehemu tu ya kampuni. Kwa hiyo wakati kampuni tunaifungua mwanzoni, mimi ndo nilikuwa nasimama mwenyewe kama manager, nilikuwa nasimama pia kama si ndo PA wa Whozu na nini, kwa sababu ni alikuwa ndo msanii ambaye tulikuwa naye hata kabla tujaanzisha Too Much Money. Alikuwa ni mdogo wetu, leo namtuma nini, nenda studio, imepungua $1,000, nataka nikafanye video hii hapa, mdogo wetu kitu akiona tuko chini nitumie nguo. Kwa hiyo tukawa tunaenda naye hivyo hivyo mpaka tunafungua kampuni, anaona tunafungua, tunafanya hivi, tuko chini, tunaambia kampuni inakuja ambayo itakuwa inamiliki lebo, anaona. Kwa hiyo ilibidi awe wa kwanza tu. Yaani ile akawa amekuja tu automatically. Kwa hiyo sasa kipindi cha corona iliingia, tulikuwa tuna plans nyingi sana kufanya. Ilikuwa inatakiwa tufanye mpaka EP ya Whozu, tuizindue kwa ukubwa na nini. Kuna vitu fulani vilikuwa vimeingilia corona na nini. Sasa unajua corona ilivyoingia ikatutingisha sisi kwenye biashara. Kwa sababu sisi hatufanye biashara music. Sisi tunafanya biashara zingine. Kwa hivyo tutingisha na sisi na nini, inabidi concentration kubwa tuingize kwanza kwenye hizi biashara zetu ambazo ndo zinatufanya sasa tunakuwa kinavunja bei town, unajua? Ndo zinatufanya sasa leo nikwambia Whozu kuna ubabe hapa, njoo tufanye unyama nini, tunafanya pamoja, tunaenda kwa sababu tuna kitu tunategemea huko. Kwa hiyo mambo mengine tunasema external factors ndo zilisababisha tukasimamisha biashara ya lebo. Sio tulisimamisha, Whozu aliendelea kufanya kazi, lakini tulisimamisha kuleta wasanii wapya. Lakini tumetengenezea management tayari. Sasa hizi wana management yao. Kwa nini hatujataja wasanii wengine? Nirudi sasa kwenye swali lako. Hatujataja wasanii wengine kwa sababu wale wasanii ambao wamependekezwa na management walikuwa wanafanya tayari maongezi na ile management ya lebo, ambapo wasanii ambao huwa wanatajwa mara nyingi ndo alikuwa Baba Levo. Mimi ndo nilimpendekeza Too Much Money, by the way. Baba Levo ni mshikaji wangu. Kwa hiyo mimi ndo nilimpendekeza kwamba bwana mzee uko njema sana, hebu kakae kajaribu. Kwa hiyo Baba Levo, Lunya huwa yumo na yeye, ambapo anaongea sasa na uongozi wa Too Much Money. Alafu pia Billnass Nenga mimi wa mwanangu sana. Kwa hiyo na yeye Nenga pia tulimpendekeza pale. Kwa hiyo siku yoyote pia atatajwa. Na kuna msanii mmoja wa hip hop alikuwa mshindi wa Super Nyota mwaka 2018. Anachana sana, anaitwa Odong Odwa. Ule dogo wengine wanamfahamu zamani alikuwa anaitwa Jaco Jiz. Ameshakuwa mshindi wa hizi freestyle battle East Africa, Dar es Salaam, sijui wapi. Ni dogo, ni msanii wa hip hop. Kwa hiyo naye ni mmoja kati ya watu ambao wamependekezwa. Lakini wako wasanii wengi, wako wasanii karibu 15. Mimi hao ndo nawakumbuka vizuri. Yeah. Kwa hiyo watatajwa. Sasa tunaelekea kuianza biashara vizuri sasa.
Lakini sasa pia kingine, ndugu yetu, as we know na tulivyokumwagia sifa zako hapo mwanzo, wewe ni miongoni mwa wafanyabiashara bwana maarufu sana, na mfanyabiashara mdogo ambaye umefanikiwa kupata mafanikio makubwa, lakini stories zilizopo kitaani kama ilivyo kawaida yetu bwana, tukikaa vijiweni kuna story nyingi ambazo zinakuwa zinazungumzwa, na kinachoelezeka sasa hivi ni kwamba haya mafanikio uliyopata sio nguvu yako. Wengi wakiwa na imani za kishirikina, wakiamini labda kuna tunguli ambazo zimecheza hapo katikati, sijui masuala ya Freemason and stuff like that. Sasa hizi stories sijui kama umekutana nazo, ila kama haujakutana nazo, habari ndo ilivyo mjini, ndo kitu ambacho kinazungumzwa. Sijui wewe unaziaddress vipi?
Issue iliyopo ni kwamba kwanza mimi maisha yangu huwa yako wazi. Sawa, mimi ni mfanyabiashara ambaye nilikuwa mdogo sana mwaka 2014. Na the good thing ni kwamba mimi niliwahi kuajiriwa. Na sio kwamba niliajiriwa nilikuwa nafanya kazi labda kwa washikaji au wapi. Mimi nimewahi kufanya kazi serikali, serikali kuu. Mimi nimewahi kuwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo nimeshapita njia nyingi, nimeshafanya kazi private, nishafanya kazi kwenye financial institutions baada ya kumaliza chuo. Nikaona ndoto zangu hazitanifikisha popote, kwa sababu sometimes nilikuwa naangalia watu ambao nawapenda, nataka mimi nije kuwa nani nikiwa mkubwa.
Nilikuwa naona niwe mwanasiasa ila naona nakataa. Nikisema niwe labda mtumishi wa umma siku moja nije kuwa bosi fulani hivi somewhere ni. Lakini bado nilikuwa naona mimi kama kutumwa hivi kuna kataa. Kwa hiyo niliamua kujikita kwenye business. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi lakini nikiwa nawaza kuna siku nitakuwa mfanya biashara. Kwa hiyo hata sehemu ambazo niliwahi kuajiriwa, mimi binafsi nilikuwa najua nilikuwa natumia kama bridge ya kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ukiangalia mimi sija grow haraka. Vunja Bei ndio imegrow haraka, ila mimi sija grow haraka. Kitu wanachokosea watu wanashindwa kutofautisha. Mimi sikuzaliwa babangu akanipa milioni 500, milioni 200 kwamba nenda kafanye biashara. Kwa hiyo nimeenda na grow, na kwa sababu mimi naujua umaskini, sitaki kwenda. Alafu naujua utajiri, ndio nautaka. Kwa hiyo mimi safari yangu ni kulia tu. Mimi mambo ya kuja kurudi nyuma hayo siyataki. Sasa ili uweze kukua kuna vitu lazima ufanye. Unajua kwa nini watu wanaanza kusema huyu atakuwa kuna vitu vingine anafanya? Ni kwa sababu wanaona wamezoea wauza nguo walikuwa wanauza kizamani wengi ambao walikuwa maarufu na walikuwa wakifika level fulani wanaishia tu hapo. Sasa mimi siuzi nguo hivyo, mimi nauza nguo kisasa. Mimi am very young. Kwenye numbers mimi nauza nguo, hata ukitoka hapo nje utakuta kuna wateja nauza. Nenda TRA, mimi nalipa kodi, mimi nina sales kubwa. Sales zangu mimi sio ndogo. Unajua ningekuwa na sales za milioni 3 kwa mwaka, mimi niko VAT. Mtu yeyote ambaye biashara yake iko VAT maana yake ana mauzo zaidi ya milioni 100 kwenye sheria ya kodi Tanzania. Nikikwambia tutoke hii barabara ya Sinza kwa mfano. So unajua I'm the last king of Sinza. Mimi ndo mfalme wa mwisho hapa. Hii barabara toka unaanza kule mwanzo mpaka unamaliza kule mwisho Obamaga, ina maduka mengi sana. Sijui namba ile nikikisia naweza kusema na maduka 500 400 ya nguo. Kama walio VAT wanafika wawili au watatu, nakwambia ukweli, kesho nakupa kuponi ya milioni 3, njoo fanya shopping.
Unasema?
Kama watu wa VAT wauza nguo wanafika watatu kutoka Bamaga mpaka Shekilango, uje uchukue kuponi ya nguo. Kwa nini? Kwa sababu watu ni wana mauzo madogo, kwa sababu wameamua kubaki pale pale. Mimi nimekataa kubaki pale pale. Mimi napata faida ndogo, lakini mimi naendelea kukua. Napata faida ndogo, lakini mimi nauza sana. Kipato changu mimi pia hakipatikani peke yake hapa kwenye nguo. Mimi nimekuwa, babangu alikuwa anafanya biashara ya mbao. Leo mimi nafanya biashara ya mbao. Familia yangu inafanya biashara ya mbao. Mimi nimeingia kwenye mbao. Ikifika hapa mimi nauza kwa mfumo wa Vunja Bei. Nauza vile vile kwa bei ndogo. Na saa hizi nataka nianze kufungua sasa centers mikoani. Naweka centers, nauza mbao jumla. Mimi siuzi mbao rejareja. Kwa hiyo mimi nafanya biashara zingine nyingi. Zingine kwa sababu tuko kwenye competition siwezi kuzitaja hapa. Lakini mimi nafanya biashara sio moja. Na pia si watu ambao tunaenda China na kurudi, huwa tunafanya biashara zingine. Kuna kipato kingine watu tunapata. Kwa mfano unaweza ukaenda China leo. Ukifika China ukija hapo unaweza kupata oda ya simu 10. Ukija hapo unauza zote unapata hela. Kwa hiyo biashara huwa zinakuwa ziko nyingi. Sasa hizi tuna seafood tunapeleka China. Kupeleka seafood China ni biashara kubwa sana. Watu hawajui, watu wanaendaga China wanakaa tu, lakini watu wanaondoa seafood hapo unapeleka China. Ukifika China unalipwa dola, dola unanunua nguo. Una change unapata RMB, RMB unanunua nguo. Ukinunua nguo unarudi hapo, unarudi mikono mitupu. Lakini umeondoka na seafood, umerudisha nguo. Kwa hiyo tunakuja kukutana sasa hapa dukani. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi, ila kitu ambacho kimeni brand, kitu ambacho kimefanya leo wewe Due unakuja unanitafuta unanihoji ni hizi nguo. Watu wanaongea, wanasema vibaya. Huyu atakuwa anafanya nini? Muulize umevaa nguo kutoka wapi? Kavaa nguo za Vunja Bei. Sasa wewe ndio mtu ambaye unanipa mimi jeuri kwa sababu wewe ndio mteja wangu. Ndio maana mimi hata ukinisema vibaya nakupenda. Kwa sababu utanisema yule haiwezekani anauza jeans peke yake, haiwezekani. Sawa, lakini wewe unakuja kununua jeans hapa 19,000, mimi napata 2000 3000 faida. Hizo 2000 3000 hizo nikizijumlisha zote na nini, kampuni yetu inaendelea kuwa kubwa na mimi napata hela ya kula, basi ndio naendelea kuniona baba. Ndio maana mimi nawapenda sana Watanzania. Kwa sababu ndio wanatufanya sisi tunaendelea kuwepo mjini. Bila wao mimi sina lolote, wale ndio mabosi zangu.
Haya sasa basi, kingine ambacho tungetaka tufahamu ukiachana na masuala hayo ya Freemason and ushirikina, tukija kwenye upande wa mahusiano hivi kati, kuna story ambazo zimetrend sana kuhusiana na wewe kutoka kimahusiano au kimapenzi na Nai. Hata juzi kati kuna moja kati ya hoteli tulimfuma Nai akiwepo kule, and stories zilizokuwa zinaendelea ni kwamba ulikuwa naye pale. Kwa bahati mbaya muda sisi tunafika, wewe ulikuwa ushaondoka, haukuwepo pale. Sasa kuna hizi zinazoendelea, wewe na Nai mna mahusiano, ndo wifi yetu, tutaka tufahamu.
Na mimi nimemjua mwaka 2015. Kwa hiyo since then nimekuwa nampiga picha Vunja Bei, shampiga picha Frank Knows. Shafanya naye vitu kazi nyingi sana. Hata angalia posti zake huwa nampost naandika mdogo wangu na nini. Yeah. Ana influence. Kwa hiyo kama mtu ana influence fresh, anaweza kufanya kitu kwenye social media, akanitengenezea wateja. That is what I like.
Mimi napenda mtu ambaye anaweza napenda sana rafiki wa faida. Ndio maana unakuta mimi sinaga chawa. Watu unajua wanasema Vunja Bei ana machawa, anaingia sijui club na watu 40, sijui watu 30, wale duwe wale sio machawa. Wale wanangu. Mimi sina mtu ambaye hana shughuli. Mimi siwezi kuwa na mtu ambaye hana shughuli. Mimi wanangu wote unaona wauza nguo wote Kariakoo, washikaji zangu wauza nguo wapi. Kwa siku tukikubaliana tuna magroup. Oya jamani, leo tukakae wapi? Hebu tuendeni leo tukapige story labda sehemu fulani pale Mbezi Beach. Tunaenda tuko 10 10, tuna group na watu 200. Tukienda watu 15, sasa tukiingia labda kwa sababu mimi ni muuza nguo naonekana sana, labda naongelewa mara moja mara mbili, mtu anajua kabisa hao pale yule si Vunja Bei, wale wengine hawajulikani, machawa. Sio kweli. Mimi kama huna shughuli ya msingi sikuhitaji. Nakwambia. Naweza nikaenda Due na watu wenzetu out kwa sababu najua Due unafanya kazi Wasafi. Una shughuli yako ya msingi. Kama una shughuli ya msingi ila una mawazo au una kitu fulani, nikikaa na wewe nitajua tu. Sababu kunawezekana huko ndo na wewe unatengeneza njia zako. Kama njia zako hazijakamilika na nini, tutashirikiana tutafanya, lakini mimi sikai na mtu eti anataka kuwa chawa. Mimi sina chawa. Kuna machawa maarufu sana Dar es Salaam wanajulikana. Tena ni mastaa wakubwa kabisa. Nitafutie hata picha yao moja wampiga na mimi. Sikai na machawa.
Nai sio chawa.
Nai sio rafiki yangu, nimekwambia ni kama mdogo wangu tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaonana sometimes kama kuna issue. Kwa mfano mwaka huu mzima unaweza kuamini nimemuona siku ile kwenye show yenu ya ile show ya Big Sunday wakati tunafunga. Ndio nilimuona pale. Baba Levo akapiga piga makelele basi. Yeah.
Na Baba Levo kapiga kelele kafika mbali, maana katibua. Juzi nilikuwa naongea na Moni, Moni anasema Baba Levo si nenda mkamfuate huyo Baba Levo anajua siri zote. Na mzee wangu ile clip imetembea na ulirekodiwa uko nayo pale. Na sasa unatuambia ni ndugu yako, walimwengu kama wanachanganyikiwa hivi.
Acha wachanganyikiwe tu, ile peace kali sana, fresh. Lakini cha msingi ni kwamba twende Arusha.
Mdogo wako kivipi jamani? Yeah, nai pisi kali ndugu yangu, anawezaje kuwa mdogo wako? Maana pia tulizozipata zingine ni kwamba hili swala la wewe pia kuwepo kwenye mahusiano na Hamisa hapo katikati kwa inazungumzwa sana. Sasa inavyosemekana sasa hivi Hamisa kama kidogo umemweka kando, sasa hivi uko na mtoto Nai, ndo story ambazo zipo na ndo zinazungumzwa. Hebu tunyoshe pia na hili ndugu yangu, iko vipi? Au pia naye Hamisa alikuwa mdogo wako?
Sasa wale tofauti. Unajua Hamisa sio mdogo wangu. Hamisa ni rafiki yangu. Sasa hizi kama nimemupgrade hivi. Unajua mimi na washikaji ile, washikaji zangu ile kama Frank Knows tumeaswa yani toka mimi na Frank tumesoma wote sekondari, tumesoma wote chuo, tumeingia wote mtaani, tumekaa ghetto moja, tumelala ghetto moja, yani tumeshare mpaka nguo. Mpaka inafika point tunaanza na sisi kugrow, kujifunza biashara na nini, mpaka tumeanza kufanya biashara zinafanana. Kwa hiyo Frank huwa ni mwanangu, yani mwanangu sana. Ila saizi Hamisa nimemupgrade kwa washikaji zangu, sasa akitoka Hamisa ndo anafuata Frank. Kwa hiyo Frank siku wa pili. Kwa Hamisa mwanangu kinoma.
Karibu wako na Hamisa mzee wangu, sema ni wa moto zaidi kushinda hata wanai.
Ni kweli. Mimi naye naweza kukaa hata miaka miwili sijamuona. Lakini Hamisa namuona siku hizi mara nyingi sababu ni mwanangu sana. Yaani mwanangu hata leo alikuwa anaumwa amenicheki mchana. Nikamwambia nimebanwa siwezi kwenda kumuona. Lakini mwanangu naona naye sana. Yaani mwanangu sana. Ndio maana nimekwambia nimempandisha grade. Alikuwa mshikaji wangu wa pili, Frank wa kwanza. Sasa hizi Frank Knows wa pili amekuwa wa kwanza. Lakini pia watu wanafikiri ni mpenzi wangu. Sio mpenzi wangu. Mimi hatuna mahusiano na yule. Ni mshikaji wangu mno. Mno. Mpaka juzi kati nilikuwa namuuliza, mbona uko single muda mrefu? Nikutafutie mtu fulani mnyama nikuweke. Akaniambia hapana. Akaniambia ana enjoy zaidi kuwa single kuliko kuwa na mahusiano. Anasema akiwa na mahusiano anahisi kama anautetemesha moyo wake hivi. Kwa hiyo saizi ameamua kurelax afanye kwanza kazi. Na mimi naona anafanya sana kazi. Kwa hiyo mambo ya mahusiano anajua kumshauri mtu sio nikuweke, sio nifanye nini, sometimes sio sawa. Anapokuja kudondokea pua inabidi ushiriki kumfuta machozi. Kwa hiyo nilimwambia hiyo kitu. Ushakuwa single karibu, unajua yuko single karibu miaka miwili. Tafuta mtu. Yeah, sasa mtu ambaye namshauri atafute mtu anakuwaje mpenzi wangu? Namshauri mpenzi wako atafute mtu. Si ningekuwa mwenyewe sasa. Yule mimi ni mshikaji wangu, yani mmening'ang'ania sana hili swala. Sasa sijui ndio mnaniombea hivyo. Mnaniombea hivyo fresh labda huwezi jua. Lakini mimi nina mahusiano yangu ya. Na uzuri na mahusiano yangu, afu uzuri Hamisa anayajua. Ambapo na yeye najua yuko single, hana mahusiano. Na yule mtu wangu ambaye mimi niko naye anamjua Hamisa na anajua kwamba yule ni mshikaji wangu. Yeah, na huwa tunakaa mimi Hamisa na yeye. Kwa hiyo fresh tu. Kwa ninaposikia naye anacheka, anajua kabisa bwana. No, Hamisa mimi mwanangu.
Mpenzi wako
Mbona kama mnataka kitu fulani hivi?
Tokee.
Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yaani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Refresh. Powered by Vodacom.